Jina naitwa Neema Lugangira, ni mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi, nawakilisha kundi la asasi za kiraia kwa maana Angels kwa upande wa Tanzania Bara. Siku ya leo Ijumaa tarehe 10 mwezi wa 11 ni siku ya kihistoria katika uwanja mzima wa demokrasia nchini kwetu, kwa sababu moja, serikali imeleta miswada ya sheria ndani ya bunge ambayo yanakwenda kuangazia masuala mazima ya demokrasia na siasa, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria ya tume ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Na upekee mwingine unaokuja ni kwamba leo hii sisi kama wabunge tuko wabunge vinara wa masuala mazima ya kuhakikisha tunaimarisha usawa wa kijinsia katika siasa. Tumepata fursa ya kufanya warsha ambayo ya kujadili hizi sheria tatu, maeneo ambayo yanapaswa kuangaziwa na maeneo ambayo tunapaswa kuyabeba ambayo yatakwenda kupelekea kuongeza ushiriki na ushirikishwaji wa wanawake katika siasa. Kipekee nawashukuru sana wadau wetu, shirika la WiLDAF, LHRC, chuo chetu cha Open University pamoja na wadau wetu wa kimataifa kwa maana ya FES Tanzania na NDI kwa ushirikiano mkubwa ambao wameendelea kutupa. Na safari hii kwangu binafsi ilianza mwaka jana, ambapo katika bunge la bajeti la mwaka jana 2022 niliweza kuchangia ndani ya bunge katika bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria, ambapo nilipendekeza kwamba kwa kuwa tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, ni wakati sahihi serikali ihakikishe inaleta sheria hizi ndani ya bunge ili tuone maeneo ambayo yanaweza yakafanywa maboresho kupelekea kuongeza idadi ya wanawake katika siasa. Na nilifanya hivyo kwa sababu mbili kuu. Moja, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alianzisha kikosi kazi ambacho kilikuwa kinalenga kufanya tathmini ya hali ya siasa vyama vingi nchini pamoja na demokrasia. Na mara kadhaa alivyokuwa akikutana na kikosi kazi alikuwa anasisitiza msisahau masuala ya usawa wa kijinsia katika siasa. Lakini sababu kuu ya pili ilikuwa mwaka 2021 Septemba alivyohutubia katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Katika hotuba yake, na nukuu kwa Kiswahili, alisema moja ya mzigo mkubwa alionao juu ya mabega yake ni kuona katika uongozi wake analeta mabadiliko makubwa katika masuala mazima ya kuimarisha usawa wa kijinsia katika uongozi na siasa. Kwa hiyo kupitia hichi kilichofanyika leo, tunakwenda kuhakikisha kwamba dira, dhamira na kiu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itakwenda kutimia, moja. Lakini pili, tunakwenda kuleta uwanja mpana zaidi na kuweka mazingira ya uwezeshi ya wanawake wengi zaidi waweze kujitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia katika uchaguzi mkuu. Jambo kubwa ambalo mimi binafsi itakuwa, yani nitalibeba kindakindaki, ni kuhakikisha kwamba vyama vya siasa vinakuwa na asilimia ya wagombea kuwa wanawake. Kwa sababu mara nyingi ili mtu uweze kugombea, iwe ni ngazi ya kata, ngazi ya kijiji, ngazi ya kitongoji, ngazi ya jimbo, lazima uteuliwe na chama cha siasa. Kwa hiyo tunaweza tukawa na sheria ikaweka mazingira yote, tukaweka kila kitu, lakini kama vyama vitakuwa havina takwa la kisheria kwamba lazima wateue angalau asilimia fulani ya wanawake, basi tutakuwa hatutaweza kufika. Lakini kikubwa tunawategemea nyinyi wadau wa habari, mtusaidie kuelimisha umma, mtusaidie kubadilisha taswira na mitazamo katika jamii kuhusiana na wanawake katika uongozi, lakini kubwa zaidi muhamasishe wanawake wengi wajitokeze katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka kesho na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Asante.
Jina ninaitwa Dr. Anna Henga, ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, lakini pia ni mjumbe wa ushiriki, mtandao ambao unaratibiwa na NDI. Leo nimekuwa mmoja wa wawezeshaji kwenye mkutano wa kamati ya Bunge inayohusiana na masuala mbalimbali yakiwemo demokrasia na masuala ya wanawake, ambao ni wabunge vinara wa masuala ya wanawake. Mapendekezo ambayo tumeyatoa, ambayo sheria hasa nitajikita kwenye sheria ya vyama vya siasa. Swala la 50 kwa 50 ni la muhimu sana, na iwe katika ngazi zote za vyama. Yaani vyama vipewe ulazima wa kuhakikisha kwamba katika kila ngazi ya chama kuna 50 kwa 50, kuanzia ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, tarafa, wilaya, paka kamati kuu kuwe na 50 kwa 50. Kwa hiyo itasaidia sana kufikia 50 kwa 50 kwenye ngazi ya taifa. Kwa hiyo kuwe na ulazima huo. Lakini swala la pili, ulazima huo hauwezi kutimia isipokuwa kuwe kuna Kuwe kuna namna ya kuwapata hao watu. Kwa hiyo vyama vilazimishwe kuweka kanuni, kuweka sera, kuweka namna ya upatikanaji wa hawa watu asilimia 50 kwa 50. Kwa hiyo katika sheria za vyama, kwenye katiba zao zirekebishwe, iwekwe kabisa kwamba asilimia 50 inapatikana kwa namna hii. Tunapofanya uchaguzi wa mabalozi, kwa sababu vyama vingine vina mabalozi, kwa mfano vyama vya mabalozi, basi mabalozi wa nyumba kumi sijui ni wale wa nani, tuhakikisha kwamba vyama vinakuwa vimelazimishwa asilimia 50 kwa 50 kwenye hizo ngazi. Hiyo itasaidia. Kwa mfumo pia unatakiwa ubadilike. Lakini kitu kikubwa kingine cha tatu ni kwenye swala zima la gharama. Uchaguzi una gharama kubwa sana na wanawake wengi hawawezi kufikia hizo gharama. Kwa hiyo vyama viweke namna ambavyo ruzuku zitakwenda kwenye makundi maalum, makundi la wanawake, kundi la vijana, kundi la watu wenye ulemavu. Yaani ilazimishwe. Na sisi pendekezo letu lilikuwa kuanzia asilimia 30 angalau ya ruzuku iweze kwenda kwenye makundi haya. Itasaidia wamama wasiogope kugombea kwa sababu hana fedha, kwa sababu hana namna ya kufanya kampeni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo itasaidia. Kwa hiyo haya ni baadhi tu ya masuala ambayo tunapendekeza sisi kama wadau wa demokrasia kwenye sheria ya vyama vya siasa yaweze kuwekwa. Asante.
Asante, naitwa Anna Kulaya, ni mkurugenzi wa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika, maarufu tunaitwa WiLDAF. Mimi niseme tu kwamba kwanza leo nina furaha kubwa mno kwa sababu huu mchakato wa kuwa na vinara wa bunge wanaotetea haki za wanawake, wanaotetea kuongeza ushiriki wa wanawake katika siasa na chaguzi tumeuanza muda mrefu kidogo. Tulianza na semina kubwa ambayo tulikuwa tumeita Support Women in Politics, mgeni rasmi akiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndipo hapo tukaona kuna haja ya kuwa na wabunge mahususi wa kutetea hizi haki za wanawake. Na baada ya hapo tumeendelea kutoa semina mbalimbali kuonyesha maeneo ambayo tunafikiri sisi katika sheria ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa, sheria ya expenses yakifanyiwa maboresho basi yataweza kusaidia ushiriki mkubwa wa wanawake katika masuala mazima ya siasa, lakini katika ngazi za maamuzi. Na kama ambavyo jina letu la WiLDAF lilivyo, tunatumia sheria kama nyenzo kuu ya kumkwamua mwanamke katika maeneo yote, yani maeneo ya siasa, ya utamaduni, ya uchumi. Sheria tunaamini ndio nguzo kubwa ambayo inaweza kumsaidia mwanamke na kumkomboa. Na mwenzangu ameongelea sheria ya vyama vya siasa, mimi nitazungumzia sheria ya uchaguzi. Kwa bahati nzuri leo tukiwa tumekuja katika mwendelezo wa kufanya kazi kujengea uwezo vinara wetu wa bunge kwenye masuala ya ushiriki wa wanawake katika uongozi, siasa na uchaguzi. Kwa bahati nzuri pia tumekuta leo miswada imeweza kusomwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tumepitia kwa haraka haraka, lakini tutazungumza yale ambayo tulikuwa tunatamani au tulikuja kujadiliana na vinara wetu nini kiwepo. Kwenye masuala mazima ya sheria ambazo zipo, mimi nitazungumzia swala zima la ukatili wanaopata wanawake wakati wa siasa na ukatili wanaopata wanawake wakati hasa wa uchaguzi. Na tafiti nyingi zimefanyika nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania, hata sisi WiLDAF tumefanya, ambayo inaonyesha kwamba wanawake wengi wamekuwa wakifanyiwa ukatili katika siasa. Lakini ukatili huu unakuwa mkubwa zaidi kipindi cha uchaguzi. Kipindi cha uchaguzi chote kuanzia tunasema katika ule mzunguko wa uchaguzi, election cycle, wanawake wamekuwa wakikutana na vitendo vya udhalilishaji, wanawake wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya rushwa ngono, wanawake wamekuwa wakifanyiwa vitendo vingi ambavyo vinadhalilisha utu wao. Sasa tunachotarajia kukiona katika miswada hii mipya ni kuona pia kwamba sheria ya uchaguzi hii mpya inayokuja mswada ifafanue vitendo vya ukatili wa kijinsia, hususan ukatili dhidi ya wanawake wakati wa uchaguzi, na ni katika kipindi chote cha uchaguzi kuanzia ndani ya vyama iende mpaka katika uchaguzi, katika ngazi zake zote za mzunguko wa uchaguzi. Ifafanue vitendo ambavyo hivi ni ukatili dhidi ya wanawake katika uchaguzi, na iweze kutoa mbinu mbalimbali ya kukabiliana navyo hivyo vitendo ili kuruhusu wanawake wengi zaidi washiriki katika masuala ya uchaguzi. Na tukumbuke hapa tunaangalia wanawake wote, wanawake walio kwenye siasa, wanawake ambao wengine wanaenda tu kupiga kura, wengine pia wanashindwa kwenda kutokana na vitendo vingi vya ukatili unaofanyika katika kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo tunatamani kuona sheria ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa, kanuni za maadili zote zikiwa zimejikita katika kuvifafanua hivi vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake wakati wa siasa, vitendo vya ukatili wa kijinsia na mbinu mbalimbali vya kukabiliana navyo katika kipindi hicho. Lakini kingine ambacho kimejitokeza tumeona kwa haraka tulivyopitia katika hii miswada, hasa mswada wa vyama vya siasa, ni swala zima la vyama vya siasa kuwa na Sera ya jinsia. Tunafahamu pia kwamba mwaka jana tumefanya na vyama vingi vimeanza kuwa na hii sera za jinsia. Tumefurahia kwamba na inapatikana kwenye sheria ya vyama vya siasa, lakini mpaka kwenye shedu. Tunatamani pia kuona pia sio tu kuwa na hizi sera za jinsia, ni kwa jinsi gani hizi sera za jinsia zitaweza kutekelezwa ili kuhamasisha na kuongeza ushiriki mkubwa na mpana wa wanawake katika masuala mazima ya siasa, lakini pia katika masuala mazima ya uchaguzi. Lakini cha mwisho pia tunatamani sana kanuni zile za maadili zinakuwaga na vipengele vingi vya masuala mazima ya ukatili, ya makosa mbalimbali. Tunatamani kuona pia makosa yanayofanyika ya ukatili dhidi ya wanawake katika siasa, ukatili dhidi ya wanawake kwenye uchaguzi na hata unaofanyika mitandaoni yaweze kuwekwa bayana, na pia hatua mbalimbali zitakazoweza kuchukuliwa kwa wale watakaofanya ili kuruhusu sasa ushiriki mkubwa wa wanawake katika masuala mazima ya uchaguzi. Na mwisho kabisa kuna mapingamizi ambayo mara nyingi yamekuwa yakiwekwa wakati wa uchaguzi. Na katika vile vigezo vya mapingamizi tunategemea pia sheria ya uchaguzi iweze kuweka kwamba mgombea yeyote atakapobainika kwamba ametenda vitendo vya ukatili wa kijinsia, ametenda vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake katika siasa, au ukatili wakati wa uchaguzi, aweze kiwe kigezo kimojawapo cha kuweza mgombea huyu kuenguliwa katika nafasi yake ya ugombea. Hii itasaidia kuondoa vitendo ambavyo vimekuwa vya kidhalilishaji, vitendo vya ukatili wa kijinsia, hasa ukatili dhidi ya uchaguzi, dhidi ya wanawake wakati wa uchaguzi ambao vimekuwa vikijitokeza na kukatisha tamaa wanawake wengi kuingia katika ulingo wa siasa.
Sawa, mimi naitwa Dr. Victoria Lihiru, mimi ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu Huria. Nimesoma hii miswada iliyotoka ambayo inatoa mabadiliko katika sheria mbalimbali. Kwa hiyo kuna sheria ya tume ya uchaguzi, kuna sheria ya kubadilisha vyama vya siasa na mabadiliko pia katika sheria ya gharama za uchaguzi. Kwa hiyo kuna mambo mazuri ambayo yamefanyika, lakini pia kuna changamoto ambazo bado zipo. Mambo mazuri yaliyofanyika, moja ni kuvitaka vyama vya siasa kuwa na sera ya masuala ya ujumuishwaji wa kijinsia na makundi maalum. Lakini pia kitu kingine ni kutaka vyama vya siasa viweze kuwa na mipango ya kuimarisha ushiriki wa wanawake, vijana, watu wenye ulemavu katika masuala ya uchaguzi. Hicho ni cha pili. Na swala la tatu ni kuhakikisha kwamba katika vyombo vya vyama vya siasa ambavyo vinatatua migogoro mbalimbali, watu wanaokaa kwenye ngazi ya kwanza ya vyombo hivyo hawatakiwi kukaa kwenye rufaa ya vyombo hivyo. Kwa hiyo hicho na chenyewe ni kitu kizuri. Lakini cha nne ni kuhusu kuwa na dawati la kushughulikia masuala ya ujumuishwaji wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika vyama vya siasa. Swala hili ni zuri sana kwa sababu litahakikisha kwamba vyama vya siasa vinaweka mikakati ambayo ni imara ya kuboresha ushiriki wa wanawake katika siasa na uchaguzi. Kuna mapungufu ambayo tumeyaona. Mapungufu yapo katika maeneo mbalimbali. Tumekuwa tukipigia chapuo kwa muda mrefu kwamba sheria za vyama vya siasa pamoja na sheria za uchaguzi, na sana sana sheria ya vyama vya siasa iweze kuweka kiwango maalum cha vyama vya siasa kuzingatia wanapokuwa wanachagua viongozi wao. Kwa hiyo kama tunavyojua kuna viongozi katika ngazi ya taifa, ngazi ya kanda, ngazi ya mikoa, ngazi ya wilaya, kata mpaka ngazi ya chini. Kwa hiyo vyama vilazimishwe kuweka asilimia 50 kwa 50 ya viongozi wake kutokea ngazi ya taifa mpaka ngazi ya chini ili kuhakikisha uongozi wa vyama vya siasa unajumuisha wanaume na wanawake pamoja na makundi maalum. Lakini cha pili, vyama viweze kulazimishwa kuteua wanawake wagombea, kwa sababu kwa sasa vyama, kwa mfano kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 vyama vimeweza kuteua wanawake 9% tu. So wanawake wote ambao wameshiriki kwenye uchaguzi walikuwa ni 9% peke yake. Hao ndio waliopitishwa na vyama. Kwa hiyo kuwekwa sharti la kuhakikisha kwamba vyama vinateua asilimia fulani ya wanawake waweze kugombea katika majimbo. Lakini kitu ambacho kingine ambacho tunakiona kwamba bado ni changamoto ni kuhusiana na kuweka mipango thabiti na kuweka motisha pamoja na kuweka penalties ambazo ziko imara katika kuhakikisha vitendo vya ukatili wa wanawake wakati wa uchaguzi na kwenye harakati za siasa vinafanyiwa ama vina, jamani, pointi zimekata. Chukueni hizo hizo.